Kwa hiyo wewe unamuona yuko sawa, si ndio hivyo? Nimekuambia hili haliwezi kuisha.
Rafiki yako alishawahi kukwambia au kukudokezea hata kidogo ni kwa sababu gani ananichukia?
Mimi naamini ambacho nakifanya. Sawa? Na mimi kwenda yeye kumtembelea, kuniona, bado itaendelea kumjengea picha tofauti na fikra tofauti. Unajua wanawake wewe wajui ndugu yangu. Wanawake wana tabia ya kuamini unapokuwa unawajali, wanaamini kama unawapenda. Kwa hata kama unakuwa unamwambia ukweli, bwana mimi sikuhitaji au mimi sihitaji mwanamke sasa hivi, atakuwa anaona tu labda unamjaribu, unamtania. Kwa sababu kama utakuwa humpendi alafu unamjali, sidhani kama anaweza kukuelewa.
Kitu gani umekosa humu ndani?
Amani mama, amani na upendo wako. Hivyo ndio vitu ambavyo navihitaji sana.
Wewe. Leo hii mimi sina upendo na wewe.
Baba, samahani mzee wangu. Nilikuwa nataka tuzungumze kidogo na shida. Naomba unisaidie mzee.
Shida gani hiyo mwanangu?
Baba, mimi nilikuwa nahitaji pesa kiasi kwa ajili ya matumizi yangu.
Nilijua tutaniomba pesa. Lakini wewe ni mtoto wangu. Pesa nitakupatia. Lakini Juli, kwa nini mimi nakupa wewe pesa? Kwa sababu sitaki upate shida. Na ukumbuke hizi pesa ninazokupa, wala kwa sasa hukustahili kuniomba pesa. Ilitakiwa sasa umeshaweka misingi yako. Lakini huwezi kuweka misingi kama huna mke, Juli. Na ukumbuke Juli, kampuni za mimi baba yako zinakusubiri wewe. Lakini huwezi kuwa kiongozi wa kampuni kama upo upo tu una mke ueleweki mwanangu, eh? Najitahidi sana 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 kukuweka vizuri. Lakini kuna sehemu unaniangusha.
Baba, hili swala ni tulishazungumza, lakini nitalifanyia kazi tu.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Na kama utafanya hivyo utakuwa umeufurahisha sana moyo wangu. Na nitakuwa na amani mno. Sasa sikiliza. Huyu Jose yuko wapi?
Jose si atakuwa nje, sina hakika sana, lakini nahisi atakuwa nje tu baba.
Basi usitie shaka. Majukumu yote ya pesa zako utazikuta kwa Jose.
Kwa ukirudi au sasa hivi?
Mimi kama nitakuwa nimetoka, akirudi ongea naye atakupa. Hata nisipokuwepo nitampa hizo taarifa.
Sawa baba, mimi nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana yani, maana nilikuwa na shida kweli. Nikuache sasa baba.
When I'm looking to your eyes, naona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati utupi chance, shida familia yako, so taxi miwa mwendo kasi, nadhani sio hadhi yako. Ndo maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndo maana mimi natulizana, maana ina maana Pigana vita ambayo najua sitashinda.
Unajua nitashindwa kukuvumilia. Usinione mimi mjinga kila siku.
Unataka kufanya nini mama? Unataka kufanya nini labda? Unipige au? Nipige?
Kama tumeshindwa kuelewana na kuishi kwa amani na upendo, basi tutumie hata ustaarabu.
Ustaarabu. Ustaarabu upi labda?
Ulichokifanya hapo unaona kiko sawa?
Ndio, kiko sawa. Chumbani kwangu nafanya ninachojisikia. Kwa hiyo unaweza ukachukua matambara yako, unaweza ukafanya hata nje, sebleni, kokote kule kama unaona siko sawa.
Hivi unataka nini ili uniache tu niwe na amani, nitulie tu?
Hapo ndo nilikuwa napataka. Namtaka Juli wangu arudi kwangu, nasema anataka kunioa mimi. Hicho ndo ninachokitaka.
Sasa mimi hilo sio tatizo langu. Unatakiwa udili naye yeye mwenyewe. Mimi nahusika vipi hapo?
Unahusika Monalisa, unahusika tena pakubwa haswa. Yaani usingekuwa wewe sasa hivi mimi ningekuwa nipo kwenye ndoa, nimeshavalishwa pete, kila kitu kinaenda sawa kwa upande wangu, lakini wewe umepita pita kwenye njia zangu, umeniharibia kila kitu wewe.
Mbona hizi mada zinajirudia kila siku humu ndani? Ni Juli, Juli, Juli. Amekuwa ni nani? Yaani mimi nimeshachoka kumsikia huyu mtu. Hebu niambie unataka nini au unataka kufanya nini? Mimi nimechoka kulisikia hilo jina kwenye masikio yangu.
Unataka nikuoneshe nataka nini, si ndio? Ngoja nikuoneshe nataka nini. Nataka nikuoneshe nataka nifanye wewe, si ndio? Eh? Naweza nikafanya chochote kile. Namaanisha chochote Monalisa. Kitu chochote namaanisha. Naweza nikafanya kitu chochote kile. Si unanielewa eh? Wewe. Wewe utasababisha mimi nifungwe wewe. Utasababisha nipate kesi wewe. Hii haijaisha. Haijaisha Mona. Nitakuonyesha wewe. Unataka kuona upande wangu wa pili, nitakuonyesha vizuri haswa.
Poa. Unakuaje?
Safi vipi?
Poa. Niliongea na mzee akaniambia nikuone, kuna pesa ambayo nilikuwa nahitaji.
Ya, ni kweli. Lakini mimi nitakupa kwa masharti.
Kwa masharti yani sijakuelewa.
Mimi nitakupa nusu nusu. Siwezi kukupa yote. Kwa sababu mimi nakujua kabisa ndugu yangu. Wewe nikikupa hela hapa, jioni narudi hamna kitu. Kwa sababu matumizi yako natumia rafu sana kaka.
Sasa wewe unanipangiaje mimi matumizi? Afu mimi hiyo hela na shida nayo mzee. Sawa? Hizo habari za kuniambia wewe utakuwa unanipa hela nusu nusu tutakuja tugombane. Yaani unanipaje hela nusu nusu? Kwamba mimi mtoto au? Wewe mzee amekupa hela yote, amekupa nusu.
Mzee kanipa hela yote, lakini nafanya hivyo kwa sababu yako. Yaani ni kwa faida yako wewe. Kwa sababu mimi nakujua ndugu yangu. Mimi najua, yaani wewe hela ukishika tu dakika mbili ushamaliza. Kwa ndio maana nafanya hivyo kwa faida yako. Najua basi nikikupa kidogo leo natumia, kesho tena utakuja kuniomba nikupe. Unafikiri nikikupa kwa pupa sasa hivi hela zote, si utamaliza wewe?
Unajua mwanangu sikuelewi. Wewe ndio unaitoa hizo hela. Wewe si umepewa tu ili unipatie mimi. Ni kwamba wewe ndio unatoa hela zako. Sikia mwanangu. Afu mimi sitaki tugombane na wewe, sawa? Nipatie hiyo hela yote. Kama ulivyopewa ndo unipe. Nitaongea na mzee atanipatia tena. Hiyo hela haitoki kwenye mfuko wako babu, vipi? Yaani unanipangia matumizi mimi? Yaani kwamba eti nikikupa hela utatumia utamaliza. Wa. Nipe hiyo hela bana.
Sawa, mimi nakupa hiyo hela. Lakini ungekuwa mtu wa muhimu sana kama ungenielewa utaratibu wangu. Kwa sababu mimi nifanye hivyo kwa faida yako. Kwa sababu mimi nakujua ndugu yangu. Sawa, ngoja mimi nikuchukulie hela yako.
Chukua, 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 chukua. Huo utaratibu ni wa kwako wewe. Sawa? Sio wangu mimi. Mimi hela ambayo nimeomba nataka nipewe. Ningekuwa nataka hela nusu ningeomba nusu. Kwa hiyo hela uliopewa nipatie babu.
Ulala ka. Kelele.
Hey. Ndio usukuma mimi. Vipi huo?
Mbona mimi sikuelewi? Unawezaje kuniita sehemu ya baa tuzungumzie masuala ya mtoto wetu? Kwa nini? Amini mwanangu mimi ndo anayeteseka. Tena anaumia sana juu ya mtoto wako. Shemeji, nikueleweje? Au wewe na mwanao lenu ni moja? Eh?
Shemeji, nilikuwa na maana kubwa sana kukuita huku shemeji yangu. Tutapanga kwa uzuri kabisa mipango ya watoto wetu. Lakini unapoondoka kwa hasira vile shemeji, unafikiri watu pale wananichukuliaje mimi kwanza? Wanatuonaje? Watu wanataka tunaogopa mimi na wewe? Haya mazungumzo ni amani kabisa shemeji yangu. Sasa kwa nini aonekane kama ni fujo?
Sina amani ya kukaa baa. Maumivu anayoyapitia mwanangu, mimi nitakuwa na raha gani ya kwenda kukaa sehemu kama ile? Pia shemeji, naweza nikasema nachukia. Nachukia haya maagano ambayo uliyaweka wewe na marehemu mume wangu. Hakukuwa na ulazima wa kuwalazimisha watoto wetu waje wawe mke na mume. Unaona sasa mwanangu mimi anayoyapitia. Unaona?
Unajua shemeji, kila siku nilikuwa nikikwambia kwamba nipe nafasi nizungumze na mtoto. Haya mambo yatakaa sawa tu shemeji yangu. Wala usifikie huko. Ni kweli kabisa shemeji, mimi na rafiki yangu tuliweka malengo yetu mazuri kabisa kwa kuitengeneza familia. Lakini kwa haya yanayotokea hakuna mtu aliyetarajia. Hakuna aliyetarajia. Najua unampenda sana mwanao na mimi nampenda sana mwanangu. Hakuna mtu atakayekubali mwanae aharibikiwe. Acha tuwajenge shemeji.
Mtoto wako wewe shemeji hajaingia kwenye hatia ya aina yoyote wala tatizo hata moja. Mwanangu mimi ndo anaingia kwenye matatizo kila itwayo leo. Kila itwayo leo ni sweet twist, sweet twist. Mpaka lini huyu sweet? Mpaka lini? Shemeji, nimechoka. Tena nimechoka.
Juli, mimi nimekuita hapa kwa swala moja tu. Kuna kitu nataka nikwambie ambacho kinaweza kuwa faida yako kesho na kesho kutwa.
Nakusikiliza.
Wewe ni mgeni hapa sasa hivi. Ndio maana mzee kanipa mamlaka nikuelekeze utaratibu wa huu mji. Na kitu kingine cha muhimu, ujifunze namna ya kutumia pesa. Kwa sababu kuna kukosa. Unatakiwa uwe makini kwenye kutunza pesa. Usiwe unatumia pesa ovyo ovyo kwa sababu kuna kukosa. Kwa kama upo makini kwenye kutunza hela ambayo umepewa na mzee, inaweza kukusaidia kwa leo au kwa siku nyingine. Kama ikitokea shida inakuwa ngumu.
Mimi mbona nalijua hilo? Najua utaratibu ambao mzee amekupatia. Najua kwamba wewe jukumu lako ni kuhakikisha mimi nafahamu mji vizuri.
Najua, lakini sasa unapozungumzia matumizi nashindwa kukuelewa. Kwani kuna tatizo gani?
Natamani leo kesho, yani hili jambo lisiwepo. Kusema ukweli, mimi nimechoka kumuona mtoto wangu, nimechoka kumuona. Hujui maumivu gani mimi nayoyapata, hujui ninavyomuona mwanangu mimi usiku kucha halali, usiku kucha analia kwa sababu ya mtoto wako, analia yeye tu, naumia. Kumbuka ule mtoto mimi nampa mapenzi kama baba kama mama. Ninapomwona mwanangu mimi hana amani, mimi naumia. Kwa kusema ukweli naumia. Shemeji, mimi siwezi tena haya maisha. Ni bora Switi yani abaki kama Switi na Juli abaki Juli. Kila mtu achague chaguo lake analolihitaji. Na nahisi mwanangu atakuwa na amani kuliko kuwalazimisha alafu hakuna kitakachoendelea baina yao. Siwezi.
Shemeji, naomba uwe na amani. Punguza jaziba shemeji yangu. Wala hatuna haja kufikia huko. Eh? Shemeji yangu, nakuomba chonde chonde. Nakuomba sana. Nipe nafasi tuzungumze. Nipe nafasi shemeji yangu. Eh? Turudi pale shemeji tukazungumze shemeji yangu.
Tutakapozungumza suluhisho litakuwepo, au mwanao ndio huyo huyo kila siku atakuwa ni mtu wa kuja kumkera mtoto wangu na kumsemea mabaya? Shemeji, kama unaona mwanao hatoweza, shemeji, tusilazimishe. Hata tukizungumza sisi wakubwa hakutokuwa na tija lolote. Wewe je, unaona kutakuwa kweli na hii ndoa shemeji, kwa haya tunayoyapitia sasa hivi?
Shemeji, kila jambo linajengwa kwa mazungumzo. Nina imani litakuwa ni zuri kabisa na tutafika mwisho shemeji yangu. Wala usijali. Eh? Mama Sweet, twende tukazungumze. Eh?
Juli, mimi huu mji naujua vizuri sana. Ndio maana nimeamua nikuweke wazi mapema ili sikupe shida. Kwa hiyo fuata utaratibu ninaokupa. Ndio maana mzee hakutaka tena kupindisha wala kuchelewesha hili swala. Kwa hiyo fuata ninachokuelekeza. Tofauti na hapo, huu mji utakushinda.
Mimi nadhani nimekuelewa. Na sasa hivi mimi ninatoka. Kuna sehemu naenda. Mimi ninachokuomba unitetee tu kama mzee akiniulizia. Wewe utajua namna gani ya kumwambia.
Kwani unaenda wapi?
Kuna mahali naenda. Nataka nikaonane na mshikaji wangu.
Sawa, ila kumbuka kuwahi kurudi. Asije mzee akarudi hapa tena ikawazeshe. Wewe nenda.
Si ndio maana nikakwambia unitetee akija. Akiniulizia utajua namna kumwambia.
Mtoto niache kwanza niheme mwanangu, nimetoka huku mbali.
Pole.
Asante.
Hebu niambie, habari ni njema?
Hakuna hata kilichokuwa chema huko mwanangu. Uwe kubali tu maisha mengine yaendelee. Haliwezekani.
Kwa mama na wewe nikatisha tamaa. Nini sasa?
Hivi unaona kabisa mamako mimi nakukatisha tamaa. Nilishawahi kushindwa jambo mimi. Kila kitu kiko vizuri kabisa.
Mama. Kweli?
Kweli.
Mimi ndio nakupenda mama yangu.
Nakupenda mrembo wangu.
Hujawahi kushindwa mama yangu. Unanipambania sana.
Ndio raha ya kuwa na mama. Mzazi yote anapenda kuona mafanikio ya mtoto wake.
Sasa imekuwaje? Niambie kidogo.
Nimekutana na baba Juli, tumezungumza, akaniambia mama Switi niachie mimi. Juli hawezi kunishinda hata. Hivyo kamwambie mwanangu kipenzi Switi awe na matumaini, ndoa ipo na tutatamba nayo mwanangu.
Kwa ndoa ipo.
Ha. Sasa mimi mwanangu ningeenda kupiga mwendo huko, alafu nirudi bila matumaini yoyote. Eti. Hebu mwambie rafiki yako, tunashindwaje kwa mfano?
Kabisa. Tena mbele ya mama yako da. Unajua mama siamini.
Ndio uamini mwanangu. Ai, ngoja niwache. Niende kwanza nikapumzike ndani. Nimechoka.
Nini?
Naona furaha yako imerudi tena. Ah, cut.
Yes.
Mama.
Mama. Hivi una raha gani wewe? Kabisa yani. Umejilaza sebleni hapa kwa raha zako. Natoka kupigwa na jua nje kwenda kuhangaika mimi nijue hatima ya mtoto wangu. Wewe umelala hapa kabisa. Na aliyevuruga kila kitu ni wewe. Mona, una huruma na ndugu yako kweli wewe?
Ndiyo mama, na hata mimi naumia sana kumuona anakosa raha, anakuwa yuko vile, anajisikia vibaya, lakini sasa nashindwa kutoa msaada kwa sababu haya mambo yako nje ya uwezo wangu.
Yako nje ya uwezo wako. Vizuri. Vizuri Mona. Kwa sababu wewe unataka uolewe wewe. Huwezi kufanya chochote. Ndio maana yake.
Hapana mama, unanifikiria vibaya. Sijawahi kuwaza chochote kuhusu ndoa mimi wala kuhusu mwanaume.
Hujawahi kufikiria. Kwa nini unashindwa kufanya chochote? Kwa nini unashindwa kuongea na Juli kwamba wewe humtaki Juli? Ya kukutaka wewe akamtaka Switi. Lakini ukakaa kimya tu. Kwa sababu nawe pia unataka hiyo ndoa. Nisikilize we binti. Nisikilize kwa makini. Yaani omba Mungu. Sali sana. Juli aweze kumkubali mwanangu. Endapo atamkataa, naona nikiongea mara nyingi nyingi unanizoea. Kitakachofuata. Yaani awe kabisa, yani yuko tayari kumuoa binti yangu. Utakuwa salama. Endapo Juli hatokubali hii ndoa, Mona utalijua jina langu la utoto naitwa nani. Nasema Mona, jina langu la utoto utalijua. Na bahati mbaya mamako ameshafariki. Angekuwa hai ungemtafuta, ukaongea naye akakutajia jina langu, lakini kwa sababu ameshafariki, wewe ndio utanitafutia mimi jina langu la utoto naitwa nani. Haijaisha hii. Sali, omba, yani ongea hata na mizimu ya upande wa kwa babako huko ambako mimi sikujui ni wapi, mamako sijui alienda kukutafutia wapi. Omba hiyo mizimu isimame, mwanangu aolewe na Juli, la sivyo. Hey.
Mikosi itaniisha lini jamani? Sipati nafasi ya kupumua hata kidogo kwenye hii nyumba. Kila kukicha naamka na balaa jipya. Mimi nachoka.
Sasa leo sitaki kuongea kitu hata hiki. Kwa sababu nikikupa tu nafasi ya kuongea utaanza kunielezea vipengele vyako mara hivi mara vile. Leo bwana nataka tutoke twende sehemu tukapige mvinyo. Ni mvinyo, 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 mvinyo. Isitoshe ni mtamu.
Beni, lakini unajua mimi na vitu vinanichanganya. Ndio maana nimekuja hapa ndugu yangu.
Umeanza tena vipengele vyako. Mimi nimekwambia leo sio siku ya wewe kuwa na mawazo. Hicho kichwa inatakiwa ukiweke na ukitunze kwa ajili ya kula vitu tu.
Sio mbaya. Hiyo pia tu ni wazo zuri. Na leo nina hela. Kuna jana nilimvaa mzee, so leo niko na pesa. Twende tu nikatulize hichi kichwa mwanangu. Kiukweli mimi napagawa sana mwanangu.
Sasa hayo mambo ya kupagawa mimi ndo siyataki. Umeshaniambia hela ipo, kama mtonyo upo, si tukapige vitu.
Beni.
Hilo pia wazo zuri. Kwa sababu hata hapa pia nina hela hapa, kuna hela nilichukua kwa mzee. Kwa hiyo tuondoke tu, sisi tunaenda wapi sasa?
Hapa bwana kuna sehemu nitakupeleka hiyo sehemu. Vile vile kuna toto zile, kama unataka toto zile nafikiri kila kitu kitaenda sawa.
Hapo mwanangu nitarefresh, au sio?
Hakika.
Tuondoke kaka.
Msichana, leo nina surprise kwa ajili yako na nina furaha sana kwa kuambia kitu kama hichi. Baba mkwe wangu mimi, namaanisha babake Juri, amesema kwamba anataka kuongea na mtoto wake vizuri, yaani mume wangu mtarajiwa. Kasema kwamba ndoa iko pale pale, baby girl. So nahisi siku mbili tatu hizi ulikuwa unajisumbua tu, ulikuwa unamfikiria mtu wa mtu. Pole. Kikweli najua utakuwa kwenye mawazo sana, kwa sababu kumtoa mtu ambaye ulikuwa unamtamani awe wa kwako inachukua muda kidogo, lakini ndo bahati ya kwangu baby. Ndoa iko pale pale.
Sipo kwenye mood ya kugombana na wewe kabisa.
Kwa hiyo
Unataka nini kwani?
Kuna nini? Mama amenisukuma. Kuna nini? Kakusukuma? Mwanangu amekusukuma? Hivi wewe una ukatili gani huu? Pole mwanangu, umeumia?
Mama, lakini nyinyi ndio mmenianza. Kama bahati mbaya.
Kwa hiyo na kwanza ndio msukume mwenzio. Haishamvucha kiuno sasa. Eh? Kwa una roho mbaya wewe? Kwa nini?
Lakini mama amenianza mwenyewe. Mimi nilikuwa hata sitaki shari naye.
Ndio msukume. Lengo lako unataka kumtia ulemavu, si ndio hivyo? Hivyo una matatizo gani wewe? Aya sasa kama unaona kupata ulemavu ni rahisi, aya na wewe.
When I look to your eyes, naona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taxi mi wa mwendo kasi, Nadhani siyo ahadi yako, ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.